Naitwa Mhandisi Rashid Shabani, mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Same Mwanga. Leo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mwanga, Mheshimiwa Rukia Zuberi, Mkuu wa Wilaya ya Mwanga, ameanzisha kampeni maalum ya kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kufuatia miradi ya maendeleo wilayani Mwanga. Na katika kampeni hizo leo ambapo ndo alikuwa amezindua, alimwalika mkuu wa mkoa Mheshimiwa Nurdin Babu kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa jukwaa hili la kampeni ya Asante Dr. Samia. Kwa kweli na sisi Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Same Mwanga kama wadau wa maendeleo tumejumuika katika uzinduzi wa jukwaa hili, kwa sababu unapozungumzia maendeleo hutoacha kuzungumzia maji. Na kwa ukanda wetu wa Mwanga kama unavyofahamu, kulikuwa na changamoto kubwa sana ya upatikanaji wa huduma ya maji. Kwa hivyo na sisi tumepata fursa ya kuelezea jamii nini Dr. Samia Suluhu ametufanyia. Ametufanyia sisi kama mamlaka ya maji, lakini ametufanyia wanajamii ya Mwanga kwa ujumla. Kwa ufupi tu kwamba maeneo haya ya Mwanga kutoka Kilimanjaro kuelekea mkoani Tanga mpaka Korogwe kulikuwa na changamoto kubwa sana ya upatikanaji wa maji, na tunachoshukuru serikali ilishaanzisha ujenzi wa mradi wa maji ambao ulikusudia kuimarisha upatikanaji wa maji katika maeneo haya ya Mwanga, Same kuelekea mpaka Korogwe. Mradi huu ulijengwa lakini ulichukua muda mrefu sana kukamilika kwake, lakini tunachoshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kwamba ule mradi yeye katika kipindi chake umekamilika, na hivyo tunavyoongea wana Mwanga na Same wameshaanza kunufaika na huu mradi. Tunampongeza Rais kwa sababu amewekeza shilingi bilioni 300 kwenye mradi huu wa Same Mwanga Korogwe, na hii ni awamu tu ya kwanza, bado awamu ya pili inakuja na maandalizi yake yameshaanza. Tunampongeza Rais kwa sababu muda mfupi aliyokuja yeye amehakikisha mradi huu unakamilika, mradi ambao ulichukua zaidi ya miaka 17 iliyopita, lakini ujio wake wa miaka miwili tu mradi huu umekamilika. Tukikumbuka changamoto walizokuwa wakikutana nazo wananchi hawa wa maeneo ya Mwanga mpaka Korogwe ni adha kubwa ya upatikanaji wa maji. Wananchi walikuwa wanafuata maji mbali, lakini wananchi hawa walikuwa wanapata maji kwa gharama kubwa. Ndoo ya maji ya dumu la lita 20 ilikuwa inafika mpaka shilingi 500, lakini leo hii sasa kutokana na ujio wake na kutokana na huruma ya Mama Dr. Samia Suluhu kutimiza azma yake ya kampeni ya kumtua mama ndoo kichwani, ndoo hii ya lita 20 kwa sasa hivi inapatikana kwa shilingi 20 tu, kiasi kwamba inawezesha watu wengi kupata hiyo huduma, na uzuri wake ni maji safi salama, na sasa hivi yanapatikana masaa yote, wakati kipindi cha nyuma maji yalikuwa yanapatikana kwa mgao. Kwa hivyo basi hakuishia hapo mbali. Kwa hivyo niwaambie tu wana Mwanga, niwaambie wana Same kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan anatupenda, na kama anatupenda basi na sisi hatuna budi kuonesha fadhila zake. Basi ikitupendeza na hebu na sisi tuoneshe basi kama uungwana wetu, kama mtu akikutendea heri. Tulikuwa tuna mradi wa maji Mwanga Same, maji ni Bwerere. Tutumie fursa hiyo kuwekeza katika maeneo yetu kwa maendeleo ya Mwanga, lakini kwa Kilimanjaro na taifa kwa ujumla. Nashukuru.